لله الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته فنالوا بذلك الأوطار، والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ويقول أيضا: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الآية. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maa salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kumsalia Mtume rehma na amani zimshukie yeye. Wapendwa Waislamu, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametunadia katika Qur'ani takatifu akisema, enyi mulioamini, mumefaradhiwa nyinyi saumu kama walivyofaradhiwa waliokuwa kabla yenu. Kwa hakika nyinyi mutamcha Mwenyezi Mungu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema mwezi wa Ramadhani ambao umeteremshwa ndani yake Qur'ani ni uongofu kwa watu na ni bayana ambayo inatofautisha baina ya haki na batil. Kwa maneno haya na aya ikiendelea mbele, leo tunapata maudhui ambayo inatuambia ishi vyema na mabadiliko ya dunia ya Ramadhani. Ishi vyema na mabadiliko ya dunia ya Ramadhani. Bila shaka tunajua ya kuwa anna alkauna, ya kwamba ulimwengu dakhala fi tahawuli, umeingia katika mabadiliko, baada istidadihi, baada ulimwengu kujiandaa kwake na mwanadamu kujiandaa kwake, lirihlati, kwa safari, min matari Shaaban, katika uwanja wa Shaaban au katika bandari ya Shaaban. Ulimwengu umeingia katika mabadiliko. Wakati mwanadamu alipokuwa anahitajia kujiandalia katika bandari ya Shaaban, bila shaka tayari tuko katika mabadiliko au tuko katika ulimwengu wa mabadiliko. Sisi kama waumini, kama wanadamu, twafaa tuishi vipi na mabadiliko haya yaliyoko ndani ya ulimwengu? Mabadiliko ambayo tumesema ni ya safari ambayo iling'oa nanga katika bandari ya Shaaban, na safari yenyewe ya mabadiliko haya ni safari Ya nambari 1444, ambayo Mtume mwenyewe safari kama hii alisafiri kwa nambari 9. Nambari ya kwanza, safari nambari ya kwanza, ya pili mpaka ya 9, nikimaanisha mabadiliko yalipokuja ya ulimwengu kwa kuingia Ramadhani, Mtume kafunga Ramadhani 9. Sisi leo hapa tuko katika safari ya nambari 1444, kwa sababu Ramadhani ilikuwa katika mwaka wa pili ndio kufaradhiwa, na hivi sasa kulingana na Hijri ni mwaka wa 1445. Kwa hivyo mpaka sasa hii ni Ramadhani ya 1444, na ndiyo namba yetu tuliyonayo ya safari hii ya mabadiliko. Fahadha taghayyur, mabadiliko haya ambayo yako katika ulimwengu, samiahu, ameyasikia au limesikia, kullu, kila, sam'a, kila shikio au kila mwanadamu, man nawwara Allahu, ambaye Mwenyezi Mungu kamnawirisha, sam'ahu, shikio lake, bitaakuli, kwa kutia akilini, sidqa alkhabari sadiq, ukweli wa habari wa mkweli. Shikio ambalo Mwenyezi Mungu alilinawirisha likaweza kutia akilini baada ya kusikia habari ya ukweli ya mkweli. Habari ya ukweli ya ukweli ya mkweli ni ipi? Ni habari ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye mwenyewe amesema kama anavyotunakilia Abu Huraira radhiyallahu anhu, idha jaa Ramadhan, pindi ikija Ramadhan, futihat abwabu samaa, wa fi riwayati futihat abwabu aljanna, hufunguliwa milango ya pepo. Kila sikio lilonawirishwa na Mwenyezi Mungu, habari hii limetia akilini, likafahamu kwamba mabadiliko yamekuja ya ulimwengu. Kuanzia tarehe mosi, milango ya pepo iko wazi. Badiliko hili, milango ya pepo iko wazi. Shikio ambalo limenawirishwa na Mwenyezi Mungu likatia akilini habari kama hii. Wa ghuliqat, na ikafungwa abwabu nar, milango ya moto. Wasufidati shayatin, na mashetani wakafungwa. Huyu ambaye ana sikio la sampuli hii na mwenye jicho la nuru, alipoyasikia maneno haya ya Mtume, faalima, akajua hapa bandarini panapoitwa Shaaban, mimi nataka kuingia safarini, ambayo safari mara nyingi nikisafiri huwa kuna magaidi na makutau tariqi wanaonizuia kufika pale panapohitajika, mara nyingi wananitatiza. Lakini wa habari ya kweli ya Bwana Mtume inamwambia wasufidati shayatin, na mashetani hufungwa. Yule mwenye imani na yule mwenye sikio la nuru, murtahu sadr, ana raha kifuani kwake, kwa kuwa alan, sasa taghayyarat dunya, dunia imebadilika. Kwa safari hii nitakayoondoka katika Shaabani nikiingia katika Ramadhani, nitasafiri salama, hakuna makutau tariq, hakuna magaidi njiani, hako shetani.
Kwa hivyo ni safari salama na mabadiliko salama ya ibada katika mwezi kama huu. Huyu ni yule ambaye Mungu kampa nuru ya shikio na jito na akili. Usishangae umuonapo mwenzako jina kama lako, lakini hakukaa vile ulivyokaa wewe ndani ya safari hii. Umuonapo mwenzako afanya mambo ambayo wewe ukimuona waeka mikono kichwani, mbona huyu afanya hivi wakati kama huu? Ni kwamba yeye kakosa nuru jichoni, kakosa nuru shikioni, kakosa nuru moyoni. Falam yataaqal qaula nabii sallallahu alaihi wasallam, akakosa kuyatia akilini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Famin hadhihi taghayyurat, katika mabadiliko haya ni kwamba almawazin, mizani tataghayyar, hubadilika. Mizani hubadilika vipi? Siku zote tunaambiwa sisi, kullu amali ibn adam yudhaaf lahu alhasana biashri amthaliha, amali ya mwanadamu huongezwa kwa kulipwa jema moja kwa 10 mpaka kufika 70 mpaka kufika 700. Lakini ilipokuja mabadiliko ya ulimwengu kwa kuingia mwezi wa Ramadhan, fataghayyara, lianna Allah subhanahu wa ta'ala qala as-sawmu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu na mimi ndiye ninayoilipa. Falam ya'lam, hakuweza kujua, walam yahfadh, wala hakuweza kuhifadhi, al-amil, mwanadamu mwenye kufanya amali, ma yujza biamalihi hadha, kile ambacho atalipwa kwa amali yake hii ya saumu. Mabadiliko ya dunia utaishi nayo vipi ili uyapokee malipo ambayo huwezi yajua hesabu yake? Ni malipo makubwa. Kwa hivyo tuko katika ulimwengu wa mabadiliko, tuishini na mabadiliko haya tupate mabadiliko zaidi mema. Waqaidu rihla, na safari hii ambayo sisi twasafiri nayo kawaida ni safari ambayo ya jumuiko, na katika jumuiko hili lazima tukijumuika huwa kuna kiongozi. Waman yakuduna, ni nani anayetuongoza au ni kipi kinachomuongoza huyu msafiri anayesafiri katika safari hii ya mabadiliko? Al-Qur'anul Karim, ni Qur'ani tukufu. Iangalie hiyo dunia ya mabadiliko ilivyotajwa, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, kumeteremshwa ndani yake Qur'an. Kwa hivyo tunaongozwa na Qur'an ambayo itakuwa na sisi tukiendelea nayo. Basi kiongozi huyu wa kuongoza safari hii ni yeye peke yake, si yeye peke yake. Ukiambiwa unzila fihi alquran fa alaika bitilawatihi, ni juu yako kuisoma, uisome, uisome. Muangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiisoma Qurani, lakini ikiingia Ramadhani aisoma na Jibrili waje kumsikiliza. Usibakie kuwa yaingia Ramadhani ikitoka wewe husome Qurani au hujui kusoma Qurani, hutafuti mwenye kukusomesha. Imefuatana na nini? Au kiongozi huyo amefuatana na nani? Mwenzake aliyofuatana naye ni al-adhkar. Ulimwengu wa mabadiliko, dhikri kila saa, dhikri kila saa. Wachana na maskani baba, wachana na vijiweni, kimbilia msikitini ukafanye adhkar wal qiyam. Alofuatana na kiongozi huyu pia ni Qiyam, kisimamo cha swala, ndio ukaona watu wanaswali tarawih, watu wanaswali tahajjud. Isitoshe, wa kuthrati sadaqat, kiongozi huyu amefuatana na mwenzake mwingine ambaye ni kuthrati sadaqat, wingi wa kutoa sadaka, kwa sababu Mtume ayaambiwa mkono wake ulikuwa mfano wa upepo, namna ya kasi ya kutoa. Iweje kwa waumini katika mabadiliko haya yeye awe ati ni mu'min, lakini ubakhili umemvamia? Hivi yawezekana kwa muumini aliyetia akilini maneno ya Mtume na kujua tarikhi ya Mtume ndani ya Ramadhani kupatikane mjane alale njaa akose futari? Hivi kutaingia akilini na kuwezekane kwa waumini wenye masikio yaliyojaa nuru na macho yaliyojaa nuru kupatikane yatima ndani ya ulimwengu huu akose futari, akose msimamizi, ambapo huyu kiongozi wetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ana wakafilul yatim kahadhaini yaumal qiyama, mimi na mlezi wa yatima ni kama vidole hivi viwili kesho yaumul qiyama. Wewe ukishaambiwa hivi, uko hivi na Mtume peponi, hiyo siku ya Kiyama ni peponi, na si peponi tu, alfirdausil a'la. Ikiwa ni kweli una haja na hamu ya firdausil a'la ndani ya Ramadhani, wakati wa mabadiliko haya, shika yatima, saidia yatima, hakikisha yatima kacheka, hakikisha yatima kang'ara. Na wallahi Mtume ndiye mkweli na ndiye alikwambia maneno haya, utakuwa na yeye katika al-Firdausil a'la. Kiongozi huyu vile vile amefuatana na silatur rahim, kushikanisha kizazi. Ni aibu na husikitisha uwe ati wafungana bado umeteta na mtu, halahala ukapatane. Kimbia kwa uliyemkosea umwombe msamaha. Huwi mnyonge mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kwake yeye uliokwenda kumwomba msamaha huwi mnyonge, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na mbora wa hawa wawili walogombana ni yule atakayeanza kumsalimia mwenzake. Vile vile amefuatana kiongozi huyu na mwenzake mwingine, iyadatul marid, kutembelea mgonjwa. Tembelea wagonjwa ni wakati wa kuvuna, kwa sababu amali zinalipwa kwa wingi katika kipindi hiki. Usipoteze fursa kama hii. Wa hadhihi almarhala au hadha almurtahil, na msafiri huyu kama tulivyosema hajajua kile ambacho ni kiasi gani atalipwa. Kisha cha ajabu, anayesafiri na mabadiliko haya ni kwamba yeye atembea akiwa na kinga, akiwa na mlinzi. Nani anayesema anatembea akiwa na mlinzi? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati aliposema as-sawmu junna, saumu ni kinga. Kwa hivyo ni msafiri wewe ulioko katika mabadiliko tena yalobeba kinga ambayo haiwezi kuvunjwa kinga hiyo au kupigwa wewe ikiwa wewe umeivaa kisawasawa hiyo kinga. Ndipo Mtume akatuambia maneno haya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, kullu amali bin adama lahu, kila amali ya mwanadamu ni yake, illa saum, isipokuwa saum, fa innahu li, hakika hiyo ni yangu, wa ana ajzi bihi, Na mimi ndiye nitakayelipa. Wasaumu junna, na saumu ni kinga. Fa idha kana, siku iwapo, yaumu saumi ahadikum, ni siku ya kufunga mmoja wenu, fala yarfuth, asiwe na maneno machafu, wala yaskhab, na asiwe na uovu wa matendo. Fa insabahu ahadun, akimtukana yeye mtu yoyote, au qatalahu, au akawataka kupigana na yeye, faliyaqul inni saim, naseme kuwa mimi nimefunga. Na hasemi yoyote kuwa mimi nimefunga isipokuwa aliyebeba kinga kisawasawa kuibeba saumu. Walladhi nafsu Muhammad biyadihi, na hapa kwa yule nafsi ya Muhammad ambaye iko mkononi mwake, la huluf fami saim, harufu ya mdomo wa mtu aliyefunga, atyabu min rihil misk, ni mzuri mno kushinda harufu ya misk. Lini wewe katika mfungo mosi mpaka kufikia mwisho ambapo umetangaziwa hivi, isipokuwa katika saumu ni mabadiliko mdomo wako umepata. Almamnuat, yalokatazwa, yale ambayo huyu ni msafiri anayesafiri ndani ya mabadiliko, amekatazwa baadhi ya mambo hayo. Al-inshighali bilmusalsalat, kushughulika na vipindi almajina vibaya vibaya ambavyo havina faida. Wa kuthrati taam, na kula mno, kwa sababu kila mno ndiko kule sasa kutakuzuia pengine kufanya hiyo ibada. Wanamima, na uchochezi, walbukhli, na ubakhili. Atakaye kuishi katika mabadiliko ndani ya mabadiliko ya ulimwengu wa Ramadhani lazima ayaepuke haya na ndugu zake haya tuliyoyataja. Lakini usisahau hii safari unayosafiri nayo na ndege ambayo utaitumia, basi ndege yenyewe muzawadatun bil kamirat, imewekwa makamera almuraqiba, kamera ambazo ni za upelelezi, CCTV. CCTV yako ni ipi ambayo watakaoione ndani ya mabadiliko ya mwezi huu wa Ramadhani au ulimwengu wa Ramadhani? Ufahamu kwamba sisi kamera ya kwambia ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hiyo ndio sisi hata sijui tena, ndiyo ambayo kamera inakupiga wewe, inakwambia ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ikiwa unayo katika safari yako na waijua ndege yako unayosafiria hii, kuna CCTV kamera ambayo inasema hivi, basi wewe utasafiri salama. Wasafiri umeondoka katika kiwanja hiki cha Shaabani, huenda kushukia wapi? Ma hiya almahitta walmahbat, ni wapi panaposhukiwa? Ndege hii itatua wapi? Ndege hii yenda tulia ambapo kuna uwanja unaitwa Babu Rayyan, mlango katika milango ya pepo ambapo ni Babu Rayyan. Wewe wasafiri unapokusudia kwenda kutoa wapi? Babu Rayyan. Na Babu Rayyan uwafikapo au tufikapo sisi ambao Mwisho kinakuja ni katika hali ya kusema wa ila liqa, jamani, tutakutana tena fi haudhi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika birika la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ajalie kwa Ramadhani hii tulionayo iwe ndiyo mahbati yetu Babu Rayyan, na ajalie liqaa yetu tunakutana katika haudhi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika birika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kunywa kinywaji la nadhmau ba'dahu abada, hatutopata tena kiu milele. Tumuomba Mwenyezi Mungu atupe somo makbuli. Tumuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuishi katika mabadiliko haya kisawasawa, na atutakabalie kila jema, na maiti zetu awajalie kwa dua hizi iwe ni sababu ya sisi kukutana na wao katika haudhi nabii sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.